Kuna uhusiano mkubwa na wa karibu kati ya afya ya akili na ukuaji au na uchumi katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile yapo magonjwa ya akili ambayo yanaathiri na kupelekea mabadiliko katika kufikiri, kuhisi, kutambua na kutenda, na hivyo kuwa na mabadiliko ya kitabia na mwenendo ulio tofauti au usioendana na jamii husika, kiimani, kimila, desturi na nyanja zingine za kijamii. Tabia hizo zinatokana na ugonjwa wa akili kuathiri ufanisi na shughuli za mtu husika pamoja na kuathiri uhusiano wake katika jamii na hivyo huathiri jamii nzima inayomzunguka. Tumesikia takwimu kuhusu tatizo au ukubwa wa tatizo la afya ya akili duniani kwamba katika kila watu 8, mtu mmoja kati yetu ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo tukiangalia kwa kutumia takwimu za kimataifa, Tanzania tunakadiriwa kuwa na watu milioni 7 wenye magonjwa mbalimbali ya akili au ya afya ya akili, lakini pia ikiwemo magonjwa yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Magonjwa ya akili ambayo yako kwa wingi hapa Tanzania ni pamoja na sonono, pamoja na kihoro, skizofrenia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya bangi, pombe kupita kiasi na dawa nyingine za kulevya. Miongoni mwao tunaambiwa kwamba zaidi ya watu milioni 1.5 nchini wanaishi na ugonjwa wa sonono, yaani depression, wengi wao wakiwa ni wanawake. Lakini hapa nahitaji pia tufanye takwimu kwa sababu tunaambiwa moja pia ya risk factors za kuwa na sonono ni kutosema au kushare changamoto zako na watu. Na wanawake nadhani tumekuwa rahisi sana kushare changamoto zetu. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba wanawake ndio wanaongoza, nadhani sasa ni eneo ambalo pia tutaliangalia ni watu wapi wanaathirika zaidi na magonjwa haya, kwa mfano sonono na magonjwa ya kihoro. Lakini kumekuwa pia na matukio mengi ya ukatili na kudhalilishana ndani ya jamii. Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii ameongea takwimu, sasa hivi tunaona ongezeko la takwimu za kubakwa, kulawitiwa kwa watoto. Unajiuliza, hivi kweli huyu mtu anazo akili timamu? Hivi huyu mtu kweli anaweza akafanya kitendo hiki katika jamii? Lakini tumeona takwimu za watoto kujiua, na tumeambiwa hapa na Shirika la Afya Duniani pia kifo kimoja kati ya vifo 100 duniani hutokana na kujiua, suicide. Kwa hiyo na with more than 50% ya cases hizo zinatokea kabla ya mtu hajafikisha umri wa miaka 50.